Mimi ni ndugu ya Oganga. Mimi naendelea kushukuru serikali yetu ya Azimio kama uokozi wa maskini, kwa sababu sisi na president mwenye tumeweka saa hii, wakati alikuwa anauza sera zake akitaka kura, hakusemako jinsi atajengea watu nyumba. Alisema vile ataendelea kuamusha viwanda na kujenga viwanda vingine ili watoto wapate kazi. Sasa hii ameweka kando, ameanza kuchukua pesa za wafanyikazi, na ili hali wakati ule ilitakikana aongezee kwa wafanyikazi pesa kama mshahara, alikataa, hakuna pesa. Sasa naye anataka kuwakata, siko wapi? Kitu kingine, viwanda vyenye alikuwa anasema kama Nzoia kuamusha, Mumias, Pan Paper na viwanda vingine vingi hashughuliki navyo. Sasa Wanakenya wanahitaji maisha inawafinya, na yeye tena anawapunguzia mishahara yao. Badili ya kupunguza maisha, anaendelea kuweka mizigo tena kwa Wanakenya. Sisi Wanakenya kwa ujumla tunalia. Area yetu ya Matungu tuko na shida mingi kabisa, lakini naye president wetu anaona tu kazi, anaona kwa sisi ni kutunyang'anya pesa zetu, ili atengeneze pesa mwaka ujao ya kufanya kampeni 2027, awe na pesa nyingi za kufanyia kampeni. Ikiwa mimi niko na miaka karibu 5 kuretire kazi, akianza kunitakti hizo pesa, baadaye mimi nitapataje hiyo nyumba? Ni kama nimesha retire. Kenya hii yote watu wanahitaji maisha irudi chini, vitu imepanda kila kona, kila kona, na yeye anaongeza tena kuongezea wana Kenya uzito. Alitembea kwa area gani kwa Kenya hapa wakamwambia sisi tuko na shida ya nyumba, tunataka nyumba, ndio akuja alete hiyo mipango ya kukata wafanyikazi pesa. Na hizo nyumba sasa wakishajenga zikikwisha, wafanyikazi au vijana watapata wapi kazi ingine? Ikiwa kiwanda kitaweza endelea miaka na miaka na ujenzi wa nyumba utakwisha, watoto watapata wapi kazi? Isitoshe, watoto wamesoma, wako na madigrii tofauti tofauti. Ana expect watoto kwenda kubeba matofali kujenga ama awapee nafasi zingine za kazi mzuri. Akijenga viwanda watoto watapata kazi, wale wamesomea accounts, wale wamesomea agriculture watapata kazi kwa hizo viwanda. Na mambo ya ujenzi ni wachache watakuwa engineers, na wengi na madigrii watakuwa wanabeba mchanga na mabuloku wakijenga nyumba. Sasa president wetu hana maono mazuri kwetu sisi, na ninaomba serikali ya Azimio isimame imara na Wanakenya ili waokoe Wanakenya, kwa sababu mkiwacha huyu president wenu Ruto ataendelea kufilisisha Kenya kabisa, na yeye anapata pesa anajitajirisha na wengine kama wakina Gachagua wake wao. Sasa kwa hivyo tunaomba serikali ya Azimio na wananchi washikane mkono kwa mkono, iwe walimu, madaktari, wakina nani wenye wananyang'anywa hizo pesa, wasimame na Azimio kabisa ili waokoe wananchi. Mkiwacha huyu atatupeleka vibaya. Wanabunge wetu wenye wanakuja, sisi tunawapea kura. Wakati wanakuja hapa kutafuta sera zao, wanatuletea sera tofauti. Sasa wakifika huko wanafikiria president huyo ndiye aliwapigia kura. Ni sisi wananchi tuliwapigia kura. Wangoje tena mwaka ujao tuone kama watarudi huko. Kama hawawezi kututetea sisi, wafanyikazi wanaumia, raia wanaumia, tena hao wanasapoti kabisa, wanasaini kupitisha miswada ingine yenye inaumiza Wanakenya wenye waliwapea kura. Sasa hatujui ni sababu gani walikuwa wanataka hiyo viti. Walitaka kuangamiza wadogo wao, kila constituency inalia. Na nyinyi kama watetezi wetu mlienda kututetea nini? Kwa hivyo ninaomba Wanakenya wote waungane na baba na grupu ya Azimio, tukae ngangari, tukae kwa maandamano, tuone paka lazima serikali ya Ruto imebadilika kabisa, ama kama hawezi aende nyumbani. Unajua mtu akiiba kitu ajui kutumia. Sasa vile aliiba uongozi, Ajui vile anatumia kwa njia ya masharti masharti isiyowezekana, kwa njia ya ujeuri, na ujeuri huu unaumiza wadogo, wazee, mpaka watu wengine. Sasa tunataka serikali ya mzee ya baba na Eugene wakae ngangari, Kalonzo Musyoka na mama Martha Karua, mkuwe na msimamo na mupeane watu wenu mwelekeo. Mukienda kwa barabara, muende mukimaanisha tuangamize hii serikali ya Ruto kabisa. Ajue sio yeye mwana Kenya, wana Kenya ni wengi, na tena alichaguliwa tu yeye, hakuchaguliwa, aliiba nafasi hiyo. Ndio sababu anatuangamiza ili apate nafasi ingine huko mbele, aendelee kutuumiza zaidi, kwa sababu atakuwa ametengeneza pesa zenye anataka kuibia wafanyikazi hizi.